Kama unavyojua bwana, tunaye DC msemaji wa Insta. Kama unavyojua vitu vingi ambavyo vina trend kupitia mitandao ya kijamii Instagram pale, msemaji wake ni huyu DC mwenyewe. Upoaji ni mwingi, Mwijaku juu mpaka chini.
Juu mpaka chini. Juu nimepiga.
Ni mama au wadhamini?
No, ukiniangalia hii fulana nilinunua Istanbul. Mwana mzigo nilokuja Istanbul ndio hii zamu yake kuivaa chini kabisa. Mwanangu wa faida kabisa, big too much money.
Amekusponsor
Kaniambia mwana miguu hiyo nakuletea, kaletea tisa hii, umeona? Track hii hapa nimenunua Istanbul, umeona? Kofia Sunderland.
kwa hela yako au?
Wapi hizi? Sasa Istanbul utaenda kwa nani?
Sasa wewe ulipelekwa na labda na tajiri.
Kwani mimi sijakuwepo Istanbul?
Ulikuwepo lakini si tajiri.
Sasa natumia hela za nani? Yeye kanilipa, ni mimi nimeenda kufanya kazi, nimelipwa hela yangu ya kazi. Kwa baada ya kulipwa hela yangu ya kazi sasa ndio nimetumia. Hey. Sasa kama yeye Keri akikulipa hela yako unafanya nini?
Sawa.
Unaenda kununua udambu udambu, unanunua kali unavaa nini? Kwa hiyo ndio kama mimi nilivyolipwa, kwa hiyo nikajipumzisha. Unajua mimi ndio kijana handsome Tanzania kwa sasa.
Mwijaku, tuachane mambo ya mpira, tuzungumzie kuhusiana na mchakato ambao pia una trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii Instagram pale. Najua umekutana na hivi ambavyo inamhusu Kajala na Harmonize. Wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa sasa hivi wa Kajala na tunakuona kwenye matukio mengi ya Kajala. Tuanzie kwanza kuhusiana na issue nzima ambayo Harmonize ameimba kwenye nyimbo yake ambayo kuna mistari kadhaa ambayo pia inamhusisha Kajala kwamba Kajala kama anamsema vibaya Harmonize na Harmonize alikaa kimya kwa muda mrefu. Labda take yako ikoje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sijabahatika kusikiliza nyimbo zote. Nilikuwa busy toka majuzi, tunaingia studio, jana tunashoot video, usiku tunafanya press. Niliongea na Kajala. Alinipigia simu. Katika kuongea ongea kama unaona vinavyoendelea, nikamwambia sijapata bahati.
Kwa hiyo hata Instagram ulikuwa huyaoni.
Nilikuwa siaoni, lakini kitu kimoja nataka nikwambie, binadamu toka enzi za mababu hakuna mtu alioshindana na mwanamke akashinda. Yaani toka enzi za mababu, enzi za kale, hakuna mtu alioshindana na mwanamke akashinda. Watu wote walioshindana na wanawake walianguka vibaya na walifeli vibaya. Ushapata eh? Nilitoa mfano, niliwahi kutoaga mfano watu ambao walishindana na wanawake kupitia ukurasa wangu ambao mwisho wao ulikuwa mbaya na waliingia katika mitego. Ushapata eh? Nelson Mandela aliingia mtego wa kufungwa kwa sababu ya kushindana na mwanamke. Mwanamke alimwataki, akamtengenezea mazingira, akakamatwa. Hapa kwetu historia inasema miongoni mwa changamoto ambao hayati baba wa taifa alitaka kupitia ni katika upande wa wanawake. Sijui vizuri historia ilikuwa inasemaje, lakini nina wasiwasi watu wanasema kupitia yeye aliwahi kupata changamoto ya upande wa wanawake. Lakini ukienda rais wa kwanza wa Marekani aliingia katika changamoto ya kukamatwa na kuingia katika kizuizi kwa sababu ya wanawake. Kwa hiyo nikwambie hakuna mtu alioshindana na mwanamke akafanikiwa. Mwanamke akifungua mdomo tu, off you go. Na hasa muogope mwanamke ambaye mlishia kitanda. Yaani mimi tulivua nguo na wewe ukavua nguo, ananijua utupu wangu na mimi namjua utupu wake. Mheshimu sana. Hata kama akiwa hana akili zoba, mheshimu. Nafunga mdomo wake kwake.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Harmonize afunge mdomo.
Asishindane na mwanamke. Yaani katika kitu ambacho naweza nikasema naanza kuona mapungufu na weredi kwa watu wanaomzunguka endapo ataruhusu yeye kuendelea kumwataki mwanamke. Mwanamke kwanza ana nguvu mbili, ana nguvu ya jamii, lakini ana nguvu ya wanasema unajua ile kuna ile inferiority ya wanawake inawapa access kuonekana anaonewa hata kama amefanya kweli. Kwa hiyo wanawake waki turn back on you, unajua mwanamke anaweza kumwambia mimi fulani simpendi na wivu naye, lakini wakimuona anaangamia, wanawake wakisimama kitu kimoja, waki turn back on you, utakuwa katika disaster kubwa sana.
Uliona kwa Wema pia.
Of course unakumbuka Wema eh? Unakumbuka kilichotaka kumpata Aristote. Haraka akawahi kumuomba msamaha haraka. Kuna watu walikuwa wanaamini Wema hana marafiki, lakini angalia wanawake walivyosimama na Wema. Kwa hiyo no matter what, hiyo amekufanyia kitu kibaya, amekufanyia kitu kizuri, don't compete with ladies. Usishindane na mwanamke katika kukashifiana au kutoleana siri. Imagine tu Kajala au Paula aseme tu uliniingilia kimwili kwa kunilazimisha. Aseme tu hivyo, uliniingilia kimwili kwa kunilazimisha. Una kesi una mpaka tuje kujua kama sio kweli. For how long?
Sijui nielewa vizuri mantiki yangu. Kwa hiyo don't play with them, kwa sababu anaweza akasema tu unaniball. Ushapata? Akasema natamani kujua, afi kuna mwanamke ataenda kusubscribe nyimbo za Hamu. Kwa ni lazima ukae wanawake. Nitoe mfano mzuri mimi wa kwangu. Mimi niliingia na msuguano na huyu msichana ambaye nilikuwa nafanya naye naigiza naye Menina. Wakati anafanya media tour, uliona naye kuongea? Nilikuwa nauliza maswali na waandishi, nilikuwa najibu. Kwa sababu gani? Huwezi kushindana na, wacha sheria ifuate mkondo wake. Yaani kama anaona aliwahi kuonewa, anaona aliwahi kupigwa, aliona aliwahi kuwa humiliated wakati yuko katika mahusiano, kama alidhulumiwa, fata sheria. Don't, yani usiwa insult wanawake.
Kinachomuuma zaidi yeye Harmonize kwa posti zake tunavyoona, yeye ni pale ambapo alitumia muda mwingi na paka kununulia Range. Range imeuzwa na anamiliki gari nyingine.
Haijalishi haijalishi we namna gani ulitumia muda mwingi kuenjoy utamu wake, na yeye akiamua kukupa value ya utamu ulioenjoy wakati uko naye, utaweza kuulipia?
Lakini Range imeuzwa haijauzwa?
Iwe imeuzwa iwe haijauzwa. Yeye Kajala akisema nianze mimi kucalculate utamu ulioupata wakati uko na mimi, unajua thamani yake?
Tuachane na utamu. Mwijaku, maokoto unayapigania kiasi gani wewe?
Haijalishi. Usiniambie makoto napiga kitu gani. Yaani nakwambia, mimi nakwambia, hii ni msaada pia kwa watu wengine maarufu. Don't compete with ladies. Mwanamke akisema mguu pande atakuumiza wewe. Waangalie watu wote maarufu walioanguka. Wote wameingia katika mtego kwa sababu ya wanawake. Mwanamke akiinua kauli yake moja ni sumu, bungeni wataijadili. Serikali itasimama. Kwa nini huyu mwanamke amelia, amemwaga chozi? Mwanamke ana nguvu sana. Inawezekana hata labda inawezekana labda anasema hawazungumzii mabaya mazuri yake. She, mimi siwezi kulazimisha kunizungumzia mazuri yangu. Yaani zuri likiwepo litashine tu no matter what. Yaani mimi nikufanyia jambo jema litashine. Sihitaji mimi kuambia unizungumzie. Kwani mimi wangapi walikuwa wananyoshia kidole wakati ninasekeseke na yule dada? Sikia mtu akasema wengine Mwijaku amefanya, Mwijaku ametembea naye, Mwijaku amesambaza. Sikuwa tunaenda hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ukweli nilikuwa naujua mimi, nilikuwa sihitaji kuambia watu ukweli. Kiko chombo kitathibitisha ukweli wangu. Kakikathibitisha kijathibitisha.
Umethibitisha.
Na kuuliza wewe kimethibitisha kijathibitisha?
Kimethibitisha.
Sihusiki, sijawahi kulala naye wala sijawahi kusambaza. Simple and clear. Kwa hiyo yeye haita, yani ange na kitu anachokifanya atakwenda kuwagawa mashabiki wake.
Lakini
She, leo watu wangapi wanampenda Kajala? Watu wangapi wanampenda Paula? Kizazi kipi ambacho kipo kinakuja ni kizazi cha Paula. Kizazi cha Paula wanategemea kuwa kama yeye. Wanafunzi walikuwa mavioni, walikuwa form 6, walikuwa O level, wote wanamwangalia Paula kama role model wao. Sasa imagine yule aseme mtu fulani sitaki mumfuate. Kwa lazima alinde biashara yake. Of course kuna muda unaweza kuwa unachukizwa, lakini linda brand yako na biashara yako. Unaishi kwa sababu ya muziki.
okay, sawa. Sasa hivi sasa Mwijaku yuko upande upi? Yuko upande wa Kajala, yuko upande wa Harmonize?
Mimi ukiniambia upo upande unanikosea, unanivunjia heshima.
Na tunajua wewe mara nyingi unajua ni msemaji wa Harmonize.
Hadi sasa hivi. Kwani nimemshauri rafiki yangu, sitaki kumuingiza katika matatizo. Yaani I don't need, sihitaji yeye kuingia kwenye changamoto.
Lakini pia same time uko upande wa Kajala.
She, ukiniambia mimi namshauri asiingie kwenye changamoto. Kajala umeona kafungua mdomo. Nakuuliza, kafungua mdomo kupost kucheka?
Amefungua mdomo. Kucheka ni kufungua mdomo.
Hapana, hujui kacheka nini?
Kwa sababu
Nimecheka. Hujui pale wamecheka, hatujui kichwa chekesha kitu gani. Mama ameamua kufurahi. Ndio maana mama yake akasema, mimi nilijua ya duniani nimeona yote yameisha, kumbe bado maajabu hayajaisha. Maana yake
Kwa hiyo unaweza kuniambia Harmonize kupitia post yake aliyoandika kwamba unamuingiza mpaka dapau. Yaani anajistukia ama?
Exactly. Now you speak. Now you speak. Now you speak. Sasa umeongea. Sasa kama mtu ukiwa mwizi. Mimi zamani nilikuwa nyumbani naiba. Naibaga kwa sababu baba yetu sisi tulikuwa analima ile michikichi zile asali asali zile, alafu anazieka. Kwa sisi tunaiba hizi kutengeneza mafuta ya mawese. Kwa sisi tunaiba chikichi zile tunakula. Kwa hiyo tukiitwa pale, nani kaiba? Yaani unakuta mimi najishtukia kila saa. Kila saa hivi. Mzee hapati tabu. Wewe njoo hapa. Mwijaku umekula. Mwisho wa siku ananiambia kweli. Kwa sababu gani? Nimejishtukia. Lakini ningekuwa normal, ningekuwa fine.
Ukimya wa Harmonize kwa muda mrefu By the way, hakuwahi kuzungumza kuhusiana na chochote, lakini pia kwenye reality show ya Kajala na mtoto wake tunaona mara nyingi wanazungumzia namna ambavyo pia wakati mwingine Paula aliongea kwamba amedate na mamake, same time pia alikuwa anamtaka yeye mwenyewe. Paula hakuwahi kuzungumza chochote Harmonize, lakini pia kwenye nyimbo yake amejaribu kuzungumza ule ukimya wa Harmonize. Unahisi ulikuwa unamaanisha nini?
Pale ndio mwanaume. Sasa ule ulikuwa wanaume. Yaani mwanaume anakufa na vitu moyoni. Unafikiri milioni nikisema nilopitia dunia kuna mtu inaweza ikamtenga, lakini naamua kunyamaza. Siri ya mwanaume kuweka vitu kifuani. Ukubwa wa mwanaume ni kustahimili. Unastahimili nini? Makubwa na madogo unaweka kifuani, unafunika kombe, mwanadamu apite, maisha yaendelee. Sibanduki kitu, hubanduki kitu. Angekaa kimya tu. Bwana alikuwa anafanya zake hit song nzuri, anakubalika, watu wanampenda, what they like, what he's doing.
Sasa amechoka kusemwa mpaka anazungumza.
No, it doesn't matter. Yaani wewe ukiona mtu anakuzungumza manake muache, kuna mazuri kwako atakuja kuyasema. She, kuna mtu anazungumzwa kama mimi? Nakuuliza, kuna mtu anazungumzwa au kukomentiwa maneno ya kebei kama mimi? Najua nina kitu.
Pengine wakati mwingine unakosea
Sijawahi kukosea mimi.
hata siku moja.
Sijawahi kukosea. Mimi niliwahi kukosea siku moja tu kuacha swala. Nilikosea siku moja kuacha swala. Kile vingine vyote nimenyoka. Sizini mimi, nimetulia na mke wangu, sina usherati, sina nini, nimetulia na ndoa yangu. Wewe unazini?
Una uhakika gani mimi sijaoa?
Umeoa sasa wewe? Sasa kama haja unazipunguzia wapi? Ni mzinifu. Labda uniambie kabisa kwa bwana mimi nimeoa siri sina, lakini nashindwa kuambia.
Achana na mimi Mwijaku.
Ah, nakwambia ukweli.
Mwijaku, kwa maana hiyo kwamba Kajala Harmonize bado wanapendana kupitia ile vuguvugu, si ndio?
Ah, ukiniambia bado wanapendana unakosea.
Sasa kwa nini watu wameshindwa ku move on?
Kati, no, sio watu wameshindwa kumove on. Yaani mmoja wapo hajamaliza.
Nani sasa?
Ndio fanya research.
Kajala. Kajala au?
Mmoja wapo hajamaliza.
Maana Kajala ndo anamzungumzia sana Harmonize.
Kwa sababu Kajala na mahusiano.
Ah, na mahusiano kumbe mapya.
Eh.
Nani?
Kajala na mahusiano ni Mturuki, na muda si mrefu nitampost kupitia ukurasa wangu. Ni Mturuki, mbaba wa watu, mtu mzima. Anampa madolari, yuko naye katulia. Hataki social media. Na mimi niliiba tu ile picha, nilipiga kwa kuiba.
So Denzel wanamsema sema huyu.
Ah. Fanya mazoezi yule mwinua vyuma vizito. Atamweza Kajala. Kajala anataka mtu tulie, soft, romantic. Maisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.